Wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu.
We,
Ah, Ngai Shifira, woi, ona venye unakaa. Guys, siku hizi nakwambia una slay. Oh my God, ona. Aya, mpaka umevaa viatu za Masai naona. Ina sign. Oh my God. Eh, siku hizi nakwambia uko na mapesa unakaa tu classy, ni vile tu umekaa nje. Acha hata nikupe maua. Nimechuna pale juu. Ona. Flower for you because you look like a flower.
Nikuulize mbona huko shule?
Kwa mgonjwa.
Wapi? Wewe nikikuangalia hivi unakaa mgonjwa. Wewe mwenye ulikuwa hapa unaiba, oh, Mungu nisaidie. Si wewe ulikuwa unaiba hiyo wimbo?
Si ndio nilikuwa naomba Mungu aniponye na wewe Shifira.
Hata kama nikuomba Mungu akuponye na hiyo saiki yote.
Si ndio, si niko mgonjwa mbo.
Hiyo saiki yote, hiyo saiki ulikuwa unakimbia kimbia hapo ukiiba iba uki anyway.
Unajua mimi napenda shule nilikuwa.
Kuna mtu anasema anachukia shule. Na niko vile umekuwa mkubwa, kwani umerudia mara ngapi hiyo class? Mimi hata nidhani umezimaliza.
Mimi si niko mkubwa wapi? Mimi siko mkubwa.
Hizi zinakaa mtu amemaliza, anakaa primary.
Acha kusema hivyo.
Niacha kusema na ni ukweli. Kama unakula sana, wacha nikwambie unakula sana ndio uache kukula sana. Unakula sana Gatwiri.
Mimi sikulangi sasa nakula nini sana hata?
Na kwani umerudia sana aje hiyo klasi yako?
Oh, mimi siwezi rudia shule. Mimi naweza rudia wapi? Mimi nakuanga namba 1 nikirundia si unless the whole class irundie. Oh, si unaonanga ripoti yangu mimi nakuanga namba 1 kila saa.
Haya haya, hata hatutafight sana kama unakuwaga namba 1.
Eh.
Huyu minister mwenye anaongea sana sana siku hizi anaitwa nani huyu? Huyu wa nini? Mwana anaongelea sana kuhusu anaitwa nani huyu?
Minister mgani? Wa ile kanisa yenye tulikuwa tunaenda kitambo? Ah, nani Pastor Pius Muiru?
Ai, Yesu mwathani kama
Ah, sikumbuki huyo minister, najua ni minister mgani lakini hata hatuendangi.
huyu minister wa government huyu mwenye anaongea sana siku hizi sana huyu minister.
Kuna kuanga na kanisa kwa government.
Yesu. Na ndio maana mliambiwa wazazi msiuze ng'ombe Anyway, wacha niwache kukuambia kitu nilikuwa nataka kusema, usiseme ati nimekutusi. Na mimi matusi siko nayo. Hebu keti hapa usianguke haraka. Hebu keti hapa kama ni tumbo na kichwa zinakuuma, zinakuumia wapi?
Ah, na wewe Shifira siku hizi unanishautia aje?
Ah, pole, zinakuumia basi wapi? Tukue marafiki basi, zinakuumia wapi?
Lakini kusema tu kweli, Shifira ni eti nimefukuzwa shule na mama alisema si funny. Unajua
Na sasa mbona ulikuwa unanidanganya nikikuuliza ni nini baya?
mama aliniambia nisiambie mtu sijalipiwa school fees na hata nikifukuzwa nisiende nyumbani ndio watu wa plot wasinione niende nyumbani saa yenye watoto wengine watatoka shule.
Na sasa hizo masaa zote zenye umefukuzwa alikuwa anataka uende wapi?
Aliniambia nisiende shule atatafuta pesa atalipa soon.
Na dadi?
Ndandi ajui, unajua mama alichukua ile simu yenye nilikuwa natumia, halafu Ndandi alipatia mama pesa ya school fees.
Oh, ndio maana siku hizi ananunua hizo madrinks, hizo mahene. Zinaitwa mahen. Zinaitwa manini hizo madrinks?
Mimi sijui haki.
Maguares. Hizo ndizo namuona huko kwa ploti akikunywa. Na huyo mama kuja.
Mama aliacha kukunywa.
Unamtetea kwa nini na hizo pesa za school fees ziko wapi? Sasa hizo nakwambia amenunua hiyo hen. Hiyo hen ndio nilimuona akikunywa hapo. Na magore, wacha kumtetea. Naona sasa hii huko shule. Hauko shule na unamtetea. Pesa ya shule haujui kwenye iko.
Nilifukuzwa asubuhi. Na hata klasi yetu ni mimi pekee nimefukuzwa, imagine.
Sasa unaona who is loose? Who is loose?
Mimi.
Bas, toka pale nikakulipia na huyo mama yako lazima atanirudishie hiyo pesa. Si ati nitakulipia ati nimwache hivyo. Hata siwezi kosa, lazima niache wewe usome.
Sawa, asante Shifira.
Na mama yako lazima atakunirudishia hiyo pesa. Mimi sitakubali kwa mama wenyewe wanatumia mapesa za watoto za school fees kukunywa, kujifurahisha na huku. Sawa? Haya, twende.
Asante basi.